Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Alfiqhu Almuyassara fi Dawi Alkitabi wa Sunna. Tunaingia leo katika albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi ahkami taharati wal miyah, kizungumzia katika hukumu za tahara pamoja na maji. Wafihi, na ndani ya mlango huu, iddatu masail, kuna masala mengi. Almasalatu alula, masala ya kwanza, fi taarifi bitaharati, utambulisho wa tahara, wa bayanu ahmiyatuha, pamoja na kubainisha umuhimu wa tahara, wa aqsamuha, pamoja na mafungu au vigawanyo vya tahara. Moja, ahmiyatu tahara, umuhimu wa tahara, wa aqsamuha, pamoja na mafungu ya tahara. At-taharatu, tahara, hiya miftahu sala, nayo ni ufunguo wa swala. At-tahara ni ufunguo wa swala. Ukitengamaa tahara, basi utengamaa swala, na tahara ikiharibika, basi uharibika kwa nini? Kwa swala. Wa akadu shurutiha, na pamekokotezwa sharti zake au pametiliwa mkazo kutekeleza sharti za hizo tahara. Wa shartu la budda, na sharti wala hapana budi, an yataqaddama, kutangulia, ala almashruti, juu ya kile chenye kushartishwa kufanywa sharia. Wa taharatu, na tahara, ala qismaini, hugawika juu ya mafungu mawili. Alqismu alawwalu, fungu la kwanza, taharatu maanawiya, ni tahara ya maanawiya. Wa hiya, nayo hiyo tahara ya maanawiya, taharatu alqalb, ni kutaharisha moyo, minashirki, kutokana na ushirikina, wal maasi, pamoja na maasi. Mtu anapaswa kabla ya hakuchukua tahara ya kujisafisha kupitia maji, kwanza ajitaharishe moyo wake, ataharishe matendo yake, kama vile wasemaji wanasema kwamba amaluka amaluka fa in salaha amaluka salaha dinuka, fa in fasadat amaluka fasadat dinuka. Pindi ambapo matendo yako yatakapotengamaa, basi utengamaa kwa dini yako, na pindi ambapo matendo yako yatakapoharibika, basi huharibika dini yako. Kwa hiyo matendo, moyo pia kwenye ibada inahitajika. Haya yote ni sehemu katika tahara. Jitaharishe ewe Muislamu kutokana na jambo la ushirikina na matendo mabaya maovu. Wa kullu ma, na kila lile ambalo raana alaihi, linakutu juu yake na changamoto juu yake. Wa hiya ahamu, nalo jambo hilo muhimu mno, ya taharatu maanawiya, muhimu mno kwa mtu Muislamu, min taharati albadan, kuliko tahara ya mwili, mtu kuoga, kuvaa vizuri na kadhalika. Wala yumkinu, na wala haimwezekani huyo mtu, an yatahaqqaqa tahara, kuthibitika kusafika kwa utawara.
Kwa kujisafisha albadan, mwili peke yake, ma ujudi najasi ashirki, muda ambapo mtu huyo kumepatikana kwake yeye uchafu wa ushirikina, kama qala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inama, hakika pana vinginevyo, almushrikuna, hawa washirikina, najasun, ni najis, hawa washirikina ni najis, katika surati Tauba. Kwa hiyo mtu anapaswa ajisafishe kutokana na ushirikina na kila matendo mabaya machafu. Alqismu thani, fungu la pili, at-taharatu hisiya, tahara ya hisiya. Wasayati tafsilu, na itakuja na utakuja upambanuzi, alqaul wa maneno, fiha, juu ya ataharatu hisiyatu, fiha, ndani ya somo hili, fil astari taliya. Mbili, taarifuha, utambulisho wa tahara ya taharatu hisiya, utambulisho wake, wa hiya fi lugha, nayo hiyo taharatu hisiya kilugha, an-nadhafatu ni usafi, ni usafi, wa nazahatu min al-akdhari, na kujitakasa kutokana na akdhari. Pia akdhar ni uchafu. Wa fil istilahi, na katika istilah, rafu alhadath ni kuondosha hadath, wa zawali alkhabath, pamoja na kuondosha khabath. Na jambo hilo kwamba huwa wasfu qaimu bilbadani yamna'u min as-salati wa nahwiha, kwamba hizi sifa husimama ndani ya kimwili, mwili wa mwanadamu, ambao mambo hayo yamna'u min as-salah, atazuika mtu kutokana na kule kuswali na mfano wa hivi, mimma yushtaratu lahu at-tahara, miongoni katika yale ambayo mtu kuna mpasa au kumefanya sheria kwake katika tauhara. Wa huwa nawani, wanachoona tuambia kwamba ni aina mbili, hadathu asghar wa huwa alladhi yaqumu bi a'dha'i al-wudu, kwamba kupatikana katika hilo hadathi ndogo, nayo hadathi ndogo husimama katika nini? Katika viungo vya udhu. Kal khuruji minasabilaini, kama vile kutokwa na kitu kati ya njia mbili, ima kwenda kunya au ima kukojoa au ima kujamba au ima na mfano hivi madhii na mengineyo. Min albauli wa ghaiti, kutokana na mkojo na kunya. Kwa hiyo hali hiyo yurfa'u hadha biludhui, huondoshwa hali hizo kwa kuchukua Muislamu udhu. Wa hadathu akbar, na hadath kubwa, wa huwa alladhi yaqumu bilbadani kullihi, kwamba hadathi kubwa inatuka katika mwili mzima mwanadamu, kaljanaba, kama vile janaba. Mtu akipata na janaba, ina maana hata unywele unasabika pia una janaba, hata kucha, kila kitu kwake kinaonekana kina janaba. Wa hadha yurfa'u bilghusl, na hilo huondoshwa kwa kuoga fakat. Wa ala hadha fataharatu alhadath kabira wa hiya alghusl wa saghira wa huwa alwudu, kwamba tumefahamu katika kuondosha hadathi ndogo ni kuchukua udhu na hadathi kubwa ni kuoga moja kwa moja. Kadhalika tukirudi katika maudhu ya darsa kwamba wa fil istilahi, ni katika istilah rafu alhadath, kuondosha hadath. Kwa hiyo hadath tumefahamu kwamba kuna ni ndogo, wazawalu alkhabath, khabath ni ile ambayo ni kubwa. Walmuradu, na makusudio, biirtifai alhadath, kwa kuondosha hadath, izalatu ni kuondosha alwasfu mani'u, Sifa yenye kuzuia minasalati, kutokana mtu na kuswali, biistimali almai, kwa kutumia maji, fi jamii badani, katika mwili wake wote. In kana hadathan akbar, ikiwa ana hadathi kubwa. Wa in kana hadathan asghar, na akiwa ana hadathi ndogo, yakfi mururihi, kunatosha kupitisha kwake, ala a'dha'i aludhui biniya, kupitisha maji juu ya viungo vya udhu kwa kutia nia. Wa in kanat wa in faqada alma, basi atakapoyakosa maji, au ajaza anhu, au akashindwa kutokana na hayo maji, istimala, kuyatumia, ma yanubu anhu, atatumia kile ambacho ni mbadala wa hayo maji. Au ajaza anhu, au akashindwa kwa hayo maji, istimala, kuyatumia, ma yanubu anhu, atatumia mbadala ya nini? Ya hayo maji. Wa huwa at-turab, nao ni mchanga. Ala alwasfi, ala sifati ma'mura bihi, ala sifati alma'muri biha, juu ya sifa ambayo iliyoamrishwa kwa kutumia sharia, kisheria. Wasayati dhikruha, basi itakuja maelezo yake insha Allahu taala, akipenda Allah, fi babi atayammumi au atayammumi. Naam, taib, katika mlango wa tayammum takuja mlango huo maalum kueleza masala ya nini, ya kutayammam. Walmuradu bizawali alkhabath, na makusudio kuondosha khabath, ai maana yake zawali annajasa, kuondosha nini? Najisi. Minalbadani, kutoa mwilini, wa thaubi, na kwenye nguo, wa makani, na sehemu ambayo ya kusalia. Fataharatu alhisiyatu, basi kujitaharisha najisi hisia, ala nauaini, hugawika sempuli mbili, aina mbili. Taharatu hadath, kujitaharisha na hadath, watakhtas bilbadan, ambayo imejihusika kimwili tu. Hii sempuli ya kwanza. Ya pili, wa taharatu alkhabath, kujitaharisha kutokana na khabath. Watakuna fi badan, pia khabath inakuwa kwenye mwili watakuna fil badan, na inakuwa katika mwili. Wathaubi, pamoja na kwenye nguo, wa makani, na sehemu ile ya nini, sehemu ya kuswalia. Walhadathu ala naw'an, na hadath imegawika juu ya sempuli mbili. Hadath asghar, hadath ndogo, wa huwa ma, nayo ni ile ambayo yajibu bihi aludhu, kwamba inapasa juu yake mtu kuchukua udhu, kutawadha. Wa hadath akbar, na hadathi kubwa, wa huwa ma, nayo ni ile ambayo yajibu bihi alghusl, kwamba ni wajibu kwake kuoga. Wal khabathu ala thalathati anwa'i, na khabath hugawika juu ya sempuli tatu. Alkhabathu yajibu alghuslihi, kwamba kuna khabath ni wajibu kuoga. Wal khabath yajibu nadhuhu, na khabath ni wajibu kunyunyuzia au kulashia. Wal khabath yajibu mashuhu, na kuna khabath ni wajibu kufuta tu. Zote hizo tutakuja kuzieleza hapo mbele insha Allahu taala. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.